Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz na akiwa na mpenzi wake Zuchu. Kalima Story amemkataa Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye mara nyingi tunamfahamu. Mimi toka nimeanza kumfuatilia Kalima Story hajawahi kukaa akamsifia Diamond Platnumz kwa mazuri. Mara nyingi asilimia kubwa huwa anampondea, lakini juzi kati hapo niweza kumuona alikuwa anamsifia na akijaribu kuwalinganisha wasanii Harmonize pamoja na Alikiba, kusema kwamba Diamond yeye pia ni mtu ambaye ana invest sana kwenye muziki wake, ndio maana anawazidi wale wengine. Hivyo tu ndo niweza kuona akimsifia kwa mazuri, lakini vilivyo vingi vyote Kalima Story huwa anampinga Diamond Platnumz. Diamond hata akifanya kitu gani, Kalima Story atakuja apinge. Kalima Story ni mtu yeye ni wa upinzani. Tunaweza kusema kwamba Diamond ni chama tawala, lakini Kalima Story ni upinzani, anapinga kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya. Sasa nimetoka kuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story aliweza kuposti video ya akiwa amemposti Zuchu, amevalisha cheni, na ile cheni thamani yake ni dola 40,000, dola za Kimarekani 40,000, na kibongobongo ikawa kama vile milioni 94. Diamond amesema kwamba amemnunulia mwanamke wake cheni ya pesa hizo. Sasa Kalima Story yeye pia ameweza kuiona hiyo taarifa akasema kwamba hapana, mimi sitaki kuamini hicho kitu ambacho amekiandika Diamond kama kina ukweli ndani yake, kwa sababu Diamond ni mjanja mjanja sana. Anaweza akasema bei hii, lakini kumbe sio hiyo, ni uongo. Diamond sio mtu wa kumwamini kabisa, kwa sababu mara nyingi huwa anaongeza sifuri. Diamond Platnumz baada ya kuwa amesema kwamba Ice Juice ni dola 40,000 ni sawa na TZ shillings milioni 94. Kalima Story akaja kuchona kusema kwamba Diamond kamnunulia Zuchu chini ya milioni 94. Akacheka sana, akacheka na kusema kwamba huu ni uongo bwana, uongo huyu ni muongo sana. Akacheka, hii cheni haizidi milioni 10 kabisa. Akacheka tena. Napenda jamaa anapenda sana kuongeza masifuri sifuri kwa masiara, kwa maisha gani eh? Maisha gani ya kwa maisha gani amnunulie cheni ya milioni 94, na kwa kitu gani ambacho kakifanya hadi anunuliwe cheni ya milioni 94. Lakini Zuchu ni mpenzi wake. Zuchu vile vile ukiachana na mpenzi pia anaingiza faida kwenye record label. Kwa hiyo ukijumlisha upenzi, jumlisha na pesa ambazo anaingiza Zuchu, kwa Diamond ana haki ya kufanya chochote. Wangapi ushawahi anawapa mazawadi? Kuna kina mama NJ washaga nunuliwa ma Range, kina Tiffah washaga nunuliwa vitu vingi sana, washaga ongezewa kwenye ma Bentley. Kwa hiyo Diamond bana, naweza nikasema kwamba hiyo milioni 94 kwake si kitu. Unajua sasa hivi Diamond ndio maana anasema kwamba mimi nikifilisika asitokee mtu kunisaidia, kwa sababu yeye mwenyewe ashajiona mimi nina pesa mingi na siwezi kuja kufikia hatua ya kuja kuisha hizi pesa, nina hela nyingi sana. Ukisikia naimba sanka tumela tumela, nina pesa, nina hela, si nina madeni, nina hela, unajua ninapendwa na masela, nina pesa nyingi sana. Umeona, hiyo ni sanka tumela tumela. Wasema sijui kwa nini anapenda uongo. Juzi kajidai Zuchu kamnunulia viatu dola 400 na ngapi sijui. Sasa kajisahau ile bei ilikuwa ni Australian dollar. Itakuwa kajinunulia mwenyewe alipokwenda Melbourne na Perth. Manake uongo ni mwingi sana, hauna faida hasa kwa sisi ambayo tunampenda na tunamfuatilia. Anapenda kujaza kuongeza sifuri kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Labda hapo hiyo pesa, hiyo cheni ni ya milioni 9.4 na sio milioni 94. Nasema kama ana gari ya bilioni 1 atashindwaje kununua hiyo? Na anamiliki TV, anamiliki Wasafi Bet, anamiliki record label na pia ana ubalozi wa makampuni tofauti tofauti. Hasa hizo milioni 94 nazo ni kitu, mwacheni wivu. Wasema wacha wajifurahishe watoto, maana bei tunazijua sisi. Wasema kuna pahala ameandika hawezi, hebu soma tena. Wasema shida nini jamani? Mnakuwa na wivu na maisha ya watu, mwacheni. Yes, ndo kanunua, hata kama ingekuwa milioni 10 wewe unayo. Wasema hata hiyo milioni 10 unayo wewe nyie. Ndo maana mnasababisha Diamond anazidi kumpenda Zuchu kwa wivu wenu mwingi kwa mwanamke mwenzenu. Nasema mimi hizi cheni ninazo dukani kwangu ninaziuza 1000 moja kwa 10,000 10,000. Kama mnaweza kuja basi mje.
Wasema wataachana siku gani? Mbona Harmonize yeye ndo kila siku anaachwa tu, kila siku anaachwa. Wasema na wewe kanunue ya kwako tuonyeshe, acheni kupangiana maisha. WCB for life, WCB tuna pesa. Sema shida kwani iko wapi? Kwani umemnunuliwa wewe hata maji wewe na sura yako ngumu kama aise. Wasema yani asimlipie director ashuti video kali anakuja kumnunulia hizi cheni, imu acheni basi uongo. Ya Diamond ni mtoto wa ila Diamond na mtoto wa Tanasha Donna wanafanana jamani, kama mapacha vile. Wasema huo ni uongo mtupu jamani. Diamond huwa ni mwongo mwongo sana, huwa anapenda kuongeza masifuri. Wasema watakufa vibaya sana hawa watu wapumbafu. You talk too much na sura zenu ngumu. Wasema kwamba angesema Harmonize ungemsifia, lakini kwa sababu kasema Diamond Platnumz unataka kumkandia na kuonekana Diamond ni muongo, lakini ukweli ndio huo, Diamond kanunua kwa hiyo pesa. Huyo anasema kwani shida iko wapi jamani? Kama kanunua si ni kwa hela yake, nyie mnakuwa mnaumia nini haswa? Acheni wivu. Wasema hata milioni 1 haifiki. Anajua Watanzania ni washamba, kwa hiyo anaamua kuongea kile ambacho anaona. Sisi atatuchanganya tumuone ana pesa nyingi, pesa hana. Wasema hiyo cheni haizidi 10,000, asituchoshe. Wasema Kalima Story, hayo ni madini OG, acha wivu. Diamond hawezi kuvaa vitu vya kijinga, wala mpenzi wake kuvaa vitu vya kijinga, anavaa vitu ambavyo ni konki, vitu ambavyo ni OG. Wasema kila mtu level yake, ukimpenda mtu unaweza kutoa kila kitu ambacho ni cha kwako. Hapo mimi sishangai hata kama katumia milioni 200 ni ya kwake. By the way, Diamond ana pesa zaidi ya hiyo pesa ambayo kaisema. Mwambino sasa hivi ni level nyingine kabisa. Sasa Mwambino ni mwongo, ni mwongo sana. Zipo wapi ile gari ya Tanasha? Huyu mwanaume waga ni mwongo mwongo. Sometimes anafanya vitu afu anauza, ananunua vitu afu anaviuza, ananunua kitu kingine afu asemi kama kauza. Mimi Diamond namjua ni mjanja mjanja sana, sitaki kuamini kama hiyo inafika hata milioni 20. Wasa kama unataka ununuliwe na wewe Kalima Story, hemu ache kielele, pesa si za kwake, wewe vinakuhusu nini? Muache. Wasema angesema Harmonize hapo mngekuwa mnasema kwamba Harmonize ana pesa kuliko Diamond, lakini kwa sababu kasema Mondi mwenye pesa zake, mnaanza kumkosoa na kusema kwamba ni muongo. Haya basi, nyewe wa kweli, tuonyesheni vya kwenu, maana kucha kutwa kumwandama tu kijana wa watu, mwacheni. Ni ya kwake jamani, ni ya kwake na maisha yake. Kwani nyie anawauma nini? Hatutaki sasa, tumeshachoka, mwacheni simba wetu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye na Mola akijalia.